Ahlan wa sahlan, langu jina ni Fatma Juma. Leo nipo na machama na shabiki kindakindaki wa klabu ya Young Africans. Huyu mwingine bali ni Madam Eliza. Madam Eliza, habari yako?
Salama kabisa, namshukuru Mungu, niko poa.
Mzima? Uko poa? Mbona umepooza na tumefuzu?
Kawaida tu, unafuzu kwa pointi 2, unafuzu kwa pointi 2.
Hujafurahia?
Sasa nifurahie nini?
Tumefuzu, tumeenda raundi ya 16.
Yaani sasa wewe ndo Mtanzania unaambiwa kwamba umeyapokeaje matokeo, unasema nimefurahia kufuzu kwa pointi 2.
Tumefuzu lakini
Wakati michuano inafanyika Ivory Coast tulikuwa na pointi ngapi? Tulimaliza kwenye kundi na pointi ngapi? Pointi 2. Nini kilichoongezeka leo? Ni kwa sababu kuna baadhi ya mataifa, na ndio maana hata kipindi hiki AFCON ya kipindi hiki imepooza sana ukilinganisha na AFCON iliyofanyika Ivory Coast ya 2023 ambayo imefanyika 2024. Kwa hiyo mimi nadhani of course ni lazima Watanzania wafurahie kwamba wameenda 16 bora, lakini ukiniuliza mimi kama mimi nitakwambia hapana, mimi huwa sio muumini wa kufurahia masuala ya best loser. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, labda nipongeze timu kwa jinsi ilivyocheza na hasa nimpongeze kocha Miguel Gamondi kwa approach zake alizoingia nazo. Inaonekana timu ya taifa imeweza kubadilika kwa eneo kubwa sana, kutoka kupaki basi mpaka kuweza kushambulia na kupishana na wapinzani. Kwa hiyo mimi nadhani nipongeze benchi la ufundi na wachezaji kuyapokea maagizo kutoka kwa benchi la ufundi na kuyafanyia kazi, wakaenda kuyatimiza kwenye uwanja wa kazi. Kwa hiyo mimi nadhani kufuzu kwa pointi 2 na ili hali michuano iliyofanyika Ivory Coast tulitoka, tulishindwa kufuzu na tulikuwa na pointi 2, sio kitu cha mimi kupongeza wala kusifia. No.
Ili upongeze Taifa Stars ingefanyaje Madam Eliza?
Bado tuna no. Hapana, yani at least kuna mechi ambayo labda tungeshinda alafu tuonekane kwamba tumefuzu kwa pointi 3, yani at least kwamba tumeshinda mechi, lakini tumepigwa mechi moja, tumesare mechi 2, alafu niambia kwamba tumefuzu kwenda hatua ya 16 bora, kwamba nifurahie nipongeze, bado sana. Tunatakiwa tujifunze kwa wenzetu. Unajua of course hata Mali hajashinda mechi zote na wala hajapoteza mechi hata moja. Amesare mechi zote 3, lakini kwenye grupu lake yeye ndo wa pili, umeelewa? Lakini kusema kwamba Tanzania ongereni kwa kufuzu hatua ya 16 bora kwa pointi 2, mimi ninayeujua mpira sio mtu wa kufurahia kiasi hicho, na wala mimi hiyo stage sipo kabisa. Wana kila sababu ya kufurahia kwa sababu hawajawahi kufika hatua yoyote ile, lakini kwa upande wangu mimi natakiwa niangalie tumefuzu vipi. Unajua watu wanashangilia kufuzu, tumefuzu vipi? Ni kipi ambacho kimepelekea sisi kufuzu, ili hali tulikuwa tuna pointi 2, Angola na pointi 2 na wengine wengi wana pointi 2 2. Unakuja kugundua Tanzania imefunga magoli 3 kila mechi. Tanzania amefunga goli na ameruhusu magoli 4. Ingekuwa kwamba tumelingana na Angola magoli ya kufunga, basi sisi hapa tayari tulikuwa tushatoka, kwa sababu sisi tumefunga magoli 3, tumeruhusu magoli 4, ili hali Angola amefunga goli 1 au 2, ameruhusu goli 3. Umeelewa? Kwa hiyo ni kigezo cha kwanza ni idadi ya magoli ambayo tumefunga, kwamba kwenye kila mechi tulikuwa na wastani wa kupata goli. So bado sana hatutakiwi kusema kwamba tumefuzu, Tanzania imejitahidi. Na sijaona kiongozi aliyesema kwamba Tanzania imejitahidi. Kama yupo huyo kiongozi atakuwa ana upeo mdogo wa akili kwamba Tanzania imejitahidi kwa kufuzu hatua ya 16 bora kwa alama 2, ili hali hivyo kule Ivory Coast, michuano iliyofanyika Ivory Coast tulikuwa na alama 2 tukashindwa kufuzu. Huyo atakuwa ni mwehu peke yake ambaye ataweza kusema Tanzania imefanya vizuri, imeweza kuqualify. Mimi sio mtu wa namna hiyo, bado sana.
Pengine Usimba na Uyanga ambao ndo unakwamisha timu yetu ya Taifa Stars, maana tumeona katika maneno ni mengi mtandaoni, mara Gamondi kwa nini anawachezesha wachezaji wa Simba, maana pale aingia Kibu Dennis.
Sasa unajua kila mtu anauangalia mpira kwa mtazamo wake yeye, na kila mtu anaruhusiwa kutoa maoni na kila mtu maoni yake hayapingwi. Hapo ukianza kusema kwamba wachezaji wa Simba hawachezi, maana yake ni kumpangia mwalimu kikosi. Hivi wachezaji wa Yanga takriban misimu mitano ya hivi karibuni, 3 mpaka 5, wachezaji wa Young Africans wengi wanabezi kwenye eneo la ulinzi. Wachezaji wa Simba kwenye eneo la ulinzi wengi wanatoka nje.
Sasa wale wachezaji wa Simba kwenye eneo la ulinzi wanaocheza kwenye kikosi cha Simba, je, watolewe kwenye kikosi cha Simba na wakati ni wachezaji wa kimataifa waje kulitumikia taifa la Tanzania? Sasa wewe nitajie beki wakati wa Simba ambaye alikuwa anatakiwa kucheza pale kwenye timu ya taifa. Unasemaje Usimba na Uyanga umeingia wakati waliocheza kwenye kikosi cha timu ya taifa siku ya jana ni beki line ya Young Africans ambayo ndo imekuwa siku zote inatumikia timu ya taifa? Alafu ukitaka kuangalia sasa kuanzia namba 6 kwenda huko juu hakuna mchezaji wa Young Africans hata mmoja. Kwa hiyo wanaosema kwamba Usimba na Uyanga mara sijui amebezi na wachezaji wa Yanga wanatakiwa waache ushambanization. Walitaka wale wachezaji wa Young Africans wasicheze. Nani acheze kwenye beki line? Nitajie mabeki ambao wako Tanzania hii hata wanacheza nje ambao wangeitwa wakaja kucheza kwenye eneo la ulinzi na timu ikaweza kucheza vizuri. Na kuuliza wewe sasa, ili ukiwa unawasikia wanasema Usimba na Uyanga, ujue jana kuna sehemu nilikuwa naangalia mpira, watu wakawa wanatoa hizo hizo kauli kwamba Usimba na Uyanga umemjaa Gamondi. Nikamuuliza kwani Gamondi ni kocha wa Yanga? Jibu ni hapana. Kwamba anamchezeshaje Feisal wakati Ibrahim Morris Abraham yuko nje. Nikamuuliza swali, Morris Abraham anacheza eneo gani na Feisal anacheza eneo gani? Ni vitu gani alivyonavyo Morris Abraham ambavyo Feisal hana, si ndio? Sababu unapotaka kumchezesha mchezaji fulani it means huyu niliye naye huyu kuna vile vitu ambavyo hana mchezaji wa Simba anavyo, anaweza kuniofa. Sasa wewe nakuuliza hapa sasa hivi, ama nawauliza na wadau hao wanaosema kwamba Gamondi ana Usimba na Uyanga, Morris Abraham ni vitu gani alivyonavyo ambavyo anamzidi Feisal Salum? Na wamethibitisha vipi ubora wa Morris Abraham ukikompea na Feisal ambaye tumemthibitisha ndani ya miaka 3 mpaka 4? Hao waliokuwa wanambeza Feisal, mimi niliwaambia, nilikuta wanabishana, wakaniita, wakaniambia kwamba wewe kwa mtazamo wako wewe unaona Feisal Salum ni sahihi kuanza ukamwacha nje Morris Abraham? Nikamwambia ni sahihi Feisal kuanza. Tena mimi kwenye kikosi changu hata niwe na viungo wakati 15 lazima nafasi ya Feisal Salum ipo, kutokana na standard yake ya uchezaji, staili yake ya uchezaji, anatokea kulia, anatokea kushoto, anatokea katikati, ana uwezo wa kucheza namba 6, namba 8 mpaka namba 10, ana uwezo wa kucheza kwenye kikosi changu hata niwe na viungo bora kiasi gani. Kwa hiyo bado mimi Morris Abraham kwa Feisal Salum, bado Morris Abraham anatakiwa approve vitu mbele ya Feisal Salum. Shida sio kuchezesha mpira, shida ni nini ambacho ataenda kukifanya pale timu itakapokuwa imeelemewa haijapata matokeo, akakusaidia mpaka timu ikapata matokeo. Huyo Morris Abraham tumeona Simba inacheza na Petro de Luanda, Morris Abraham hakuwepo. Mbona hajaisaidia timu yake kupata matokeo kama ni bora kuliko Feisal? Huyo Morris Abraham hakuwepo, Simba anafungwa na Stade Malien pale Mali. Mbona hajaisaidia Simba kupata matokeo mbele ya Stade Malien? Kwa hiyo mimi nadhani watu wanatakiwa waache ushamba, na wanapokuwa wanasema Gamondi ana Usimba na Uyanga, wanataka kumuingilia mwalimu jinsi ya kupanga kikosi. Kwa sababu beki laini ndani ya miaka 5 hivi, beki laini ya Taifa Stars wote wanatokea Young Africans. Kwa hiyo aache asipange beki laini, awaache nje, aingize washambuliaji, timu ikacheze bila mabeki.
Unaona hiyo pia inachangia kutukwamisha kama Tanzania.
Wa kina nani?
Simba na Yanga ambao tunauleta katika timu ya Taifa Stars.
Hayo sasa ni maneno ya mashabiki, na kama mwalimu naye na benchi la ufundi na uongozi ambao unakuwa unahusika na timu ya taifa utaingia kwenye mifumo ya mashabiki, hakika tutapotea. Kwa sababu mimi nilichokiona kwanza mwalimu Gamondi ni jinsi gani anajua kumsoma mpinzani ndani ya dakika 15. Zile anazoanza kucheza dakika 15 anamsoma mpinzani. Anajua wakati wa kushambulia na anajua wakati wa kujilinda. Ni wakati gani nijilinde, ni wakati gani nishambulie. So isipopata timu matokeo haimaanishi kwamba Gamondi ndo amehusika timu isipate matokeo. Kwa mfano mechi tunacheza na Uganda, Gamondi alihusikaje? Tukasare. Wakati wachezaji wamefika mpaka kwenye eneo la mwisho, wametengeneza nafasi, Msuva amekosa, golikipa akawa ameingia ndani, amekuja nani Chazi M'Mombwa kapiga nje. Na kwenye michuano hasa hii ya AFCON huwezi kutengeneza nafasi kuanzia 10. Ni lazima unatengeneza nafasi 1, 2 mpaka 5, yani hata 5 wanakuwa wamekuachia sana. Lakini hauwezi kutengeneza nafasi zinazozidi 5. Kwa hiyo mimi nadhani wanatakiwa waache kumkosoa mwalimu. Tena wampongeze kwa sababu yeye ndo amewafanya waende hata hiyo 16 bora kwa best loser.
2023 nchini Ivory Coast walitinga kama best loser, kaingia 16 bora, na vile vile wakaja kukutana na Senegal, maneno akawa ni mengi tu kama wamekatia tamaa. Tanzania tarehe 4 anakutana na Morocco. Unaona kitotokea kwa Ivory Coast na pia kinaweza kutokea kwa Tanzania?
Morocco kuwa na wachezaji wazuri haimaanishi kwamba hafungwi, anafungwa. Lakini unatakiwa ukisema kwamba Ivory Coast aliingia kwa best loser akiwa na alama 4 na akaenda kufanya mabadiliko mpaka akaenda kubeba ubingwa. So unatakiwa sasa uchukue wachezaji wa Ivory Coast na wachezaji wa Senegal, wote walikuwa wanalingana kimadaraja, umeelewa? Sasa unakuja kupimanisha Tanzania na Morocco madaraja yao, umeelewa? Morocco wanaweza wakafeli kitimu, lakini katika ubora wa mchezaji mmoja mmoja, mechi mchezaji mmoja mmoja akaenda kuamua matokeo, na hasa pale anapokuwa anahitaji na anajua kwamba michuano inafanyikia nyumbani kwake, yeye ndiye anaye host. Kwa hiyo ni ngumu sana Tanzania kumwekea garanti kwamba anaenda kupata matokeo chanya mbele ya Morocco yenye Hakimu Ashraf, yenye Sufiani Amrabati na wengine wengi kina Zizu, inakuwa ni ngumu sana. Of course kwenye makaratasi ni lazima tumuheshimu Morocco kutokana na profile aliyonayo. Duniani Morocco ni ya 11, Afrika Morocco ni ya kwanza. Tanzania duniani sijui ni ya 130 na lakini ukija Afrika utakuta ni ya 20 na uchafu huko. So ni lazima tumrespect Morocco kama tulivyopata nafasi ya kwenda kucheza naye 16 bora, tunaingia kwa kumrespect. Sio kwamba wewe utakapoenda umepata nafasi ya kwenda 16 bora basi uende ukimwandareti Morocco, ili hali unajua madhaifu ya timu yako na ubora wa Morocco. Morocco kuwa bora haimaanishi kwamba yeye hana mapungufu, haimaanishi kwamba yeye hana madhaifu kwenye kikosi chake, au yeye kuqualify kwa kushinda mechi mbili na kusare mechi moja haimaanishi kwamba yeye kwenye zile mechi alizoshinda basi hakuwa na makosa, ila ni vile yeye wachezaji wake wamemachua katika michuano mikubwa na wanajua kucheza hii michuano, so wanapokuwa wamefanya makosa wanaiziba kwa wakati kuhakikisha mpinzani hawezi kuwadhuru. Ndio maana uliona waliweza kupishana na Mali, kwa sababu Mali wachezaji wao pia wanatokea nje. Mali wachezaji wawili tu ndio wanaocheza Afrika, Djigui Diarra na Aliou Dieng ambaye anacheza Al Ahly. Wengine wote ni wachezaji ambao wanagombea namba wote pamoja na wachezaji wa Morocco kwenye ligi za Ulaya. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Tanzania dakika 90 ndizo zitakazoamua, lakini kusema kwamba wewe unaingia kama kifua mbele dhidi ya Morocco ni uongo. Tunatakiwa tuingie kwa kumrespect Morocco, ndicho kitu pekee kitakachopelekea sisi kupata matokeo angalau hata ya sare au ikaelekea kutupeleka sisi hatua ya matuta. Lakini tofauti na hapo hatuna jinsi, tuna kila sababu ya kumheshimu Morocco, tuna kila sababu ya kwenda tukiwa na nidhamu kubwa ya kujilinda kuliko kwenda kushambulia dhidi ya wachezaji wa Morocco ambao wanajua wana uwezo wa kukulazimisha wewe ukafanya makosa alafu wao wakanufaika na yale makosa yakaweza kuwapa matokeo. Sababu tuliona hata kipindi tunacheza michuano ya kuqualify World Cup tulikuwa naye kwenye grupu moja Morocco, ametupiga nje ndani Morocco. Morocco ametupiga hapa goli mbili, ameenda ametupiga kwao na goli nyingine tu za kutosha. Umeelewa? Ikiwa na wachezaji wa Tanzania wana situation ya kureact kwa haraka, wana hasira kwa haraka. Kitu ambacho kilitokea tunacheza Morocco na Tanzania kuqualify World Cup, uliona Miroshi alichokifanya, alikasirika kwa haraka, Morocco wakamtumia ule mwanya, Miroshi akapewa kadi nyekundu akatoka. So wachezaji wa Morocco na ukanda wa kaskazini wote wana tabia ya kucheza na madhaifu ya mpinzani, kwamba wanamtafuta mchezaji mwenye hasira, wanaendelea kumshinikiza ili awe na hasira, aliakti, apewe kadi nyekundu, iwe manufaa kwa upande wao.
Turejee kwenye wachezaji wa Young Africans wawili hawa ambao walikuwa wameingia dirisha dogo, nikimzungumzia Musa Balakonte ambaye alikuwa anakuja kuvaa viatu vya Khalid Aucho pamoja na AI wenu. Wameenda katika klabu ya Singida Black Star kwa mkopo. Singida na Young Africans mmekuwa mkihusishwa kama nyie ni familia, maana tulianza kwa Melody Hamdi ambaye alikuwa ni kocha wa Singida Black Star, akaja Young Africans. Leo hii wachezaji hawa walikuwa Young Africans wanaenda Singida Black Star. Kwa upande wako hii unaichukuliaje bwana Mwalimu?
Mimi naona ni vizuri. Mimi sionagi kwamba mchezaji kutoka Young Africans kwenda Singida kwamba ni familia. No. Unaangalia ni wapi mchezaji atakapoenda akaenda kupata malisho. Kwanza akaenda kupata na uhakika wa namba, Kwa sababu anachokihitaji, na ni mchezaji wa kimataifa, anachokihitaji ni acheze ili aweze kukiimarisha kiwango chake. Na kuna wachezaji wengine wa kimataifa wanapokuwa wanaingia mikataba huwa wanaweka kipengele kwamba mimi ni lazima nicheze, na asipocheza ina maana kuna kuwa na vipengele vingine ambavyo vinakuwa vinamfanya yeye, vinampa favor yeye kwa upande wake yeye. Kwa hiyo kama wameelekea Singida, maana yake wana uhakika kabisa na mazungumzo yaliyofanyika pengine baina ya Young Africans na Singida ni kwamba wale wachezaji ni lazima wapate namba ya kucheza. Kwa hiyo mimi nadhani sio mbaya kwa sababu uongozi unaendelea kuimarisha kwenye lile eneo waliloona kuna mapungufu. Musa Balla Conte alikuwa hajapata nafasi ya kucheza. Umeelewa? Kwa hiyo bado mimi sijawahi kuamini katika mchezaji mbovu. Mimi huwa naamini katika kuadapti mazingira na mifumo ya mwalimu. Kwa mwalimu uliyetoka na kwa mwalimu uliyekuja. Kwa hiyo bado mimi nina imani wale ni wachezaji wazuri na wanao uwezo wa kwenda kufanya vitu vikubwa wakiwa Singida na baadaye wakarudi kuitumikia Young Africans.
Inadhihirisha kama nyinyi ni ndugu na Singida.
No, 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 no. Nimekwambia mchezaji fulani kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine haimaanishi kwamba wewe yule aliyemchukua mchezaji wako kwamba ni ndugu yako. No. Tunamuona hata Manchester City amemwachia Grealish, ameenda kuna timu ameenda kwa mkopo. Ansu Fati yuko AS Monaco kwa mkopo, si ndio? Kwa hiyo AS Monaco na Barcelona ni familia.
Na mmekuwa mkichukuliana mara kwa mara ndio maana.
Hivyo ni vitu vya kawaida sana. Yaani unaona ni wapi huyu mchezaji ataenda akapata namba ya kucheza. Umeelewa? Unaizungumzia Manchester United na Liverpool. Ni timu ambazo haziwezi kupeana mchezaji. Umeelewa? Labda mchezaji mwenyewe atake kwamba mimi mkataba wangu umeisha na kwenda Manchester United akiwa anatokea Liverpool. Ama mchezaji mkataba wangu umeisha anaelekea Liverpool akiwa anatokea Manchester United. Wale ni mahasimu. Simba na Yanga ni mahasimu. Hawawezi kupeana mchezaji hata siku moja. Umeelewa? Azam hawajahitaji. Umeelewa? Kwa hiyo Singida wamehitaji, wameona kuna kitu ambacho na wao ukiangalia wanashiriki michuano ya kimataifa, kuna kitu ambacho Musa Balla Conte na Momo Doumbia wanaweza wakafanyaje, wakawasaidia hasa kwenye hii michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nadhani kumchukua Singida, kumchukua mchezaji wa Young Africans haimaanishi kwamba ni familia. Wanaweza wakawa ni familia kwa maana ya kimpira, kimichezo, kwamba wote wanacheza ligi ya Tanzania na wote wanashiriki michuano ya kimataifa.
Emmanuel Mwanengo kutoka TRA United ametambulishwa rasmi na klabu ya Young Africans kwamba ni mchezaji mpya wa mitaa ya Jangwani. Unaona atasaidia nini Young Africans na nini ataongeza katika kikosi chenu?
Mimi nadhani kila mchezaji anayesajiliwa kuja Young Africans anatakiwa apate nafasi ya kuitumikia Young Africans na kuweza kuonesha kwamba mimi sijaja hapa kwa bahati mbaya, na nimekuja nahitaji kuipeperusha bendera ya Young Africans na kuisaidia ili iweze kupata matokeo. So hatuwezi kusema kwamba ataisaidia nini Young Africans ili hali bado hajaanza kuitumikia klabu ya Young Africans. So akianza kuitumikia klabu ya Young Africans ndo tutajua ni wapi ambapo tulikuwa tunakosa huduma kama ya mchezaji Emmanuel Mwanengo, ambapo amekuja yeye amelichukua hilo eneo na ameweza kulitendea haki kama tulivyokuwa tunahitaji. Kwa hiyo mimi nadhani kumzungumzia Emmanuel Mwanengo kwamba ni kitu gani atakuja kukiofa, ni yeye mazoezini atakuja fanye nini kumpatia mwalimu uhakika wa kumpa yeye namba ili kuweza kuthibitisha kwamba hamjanileta Young Africans kwa bahati mbaya, bali mliona uwezo wangu unastahili kuwepo hapa na kuweza kuipeperusha bendera ya Young Africans ukilinganisha na umri alionao, umri wa miaka 22 kuja kuitumikia klabu ya Young Africans ni umri mdogo. Kwanza ni kijana ambaye anatakiwa apate muda wa kucheza, apate namba mara kwa mara. Sasa ni yeye anatakiwa approve vipi kwenye viwanja vya mazoezi kumthibitishia mwalimu kwamba niko hapa kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya Young Africans na kuisaidia timu yangu ili iweze kupata matokeo katika michuano yote tunayoishiriki.
Tumalize na hili, Simba wanaingia mzigoni kumtafuta kipa mwingine baada ya Yakubu Suleiman pamoja na Pinpin Camara kuumia mazoezini. Je, kuna Hussein Abel, kuna namna ya Simba Sports Club inapaswa imwamini Hussein Abel kwa sababu ndio kipa namba 3?
Kwani Kamara ameumia tena? Si alifanyia upasuaji wa goti hajapona?
Bado hajapona.
Kwani upasuaji wa goti unachukua muda gani? Si kama Mzize tu. Sasa Mzize si miezi mitatu, mwezi wa kwanza tu wa pili anakuwa amerudi. Na maana huyo kama Pinpin Camara anakuwa hajarudi.
Bado, ndio maana wanaingia mzigoni kutafuta kipa mwingine.
Kuna kitu kinaendelea hapo katikati.
Kitu gani Madam Eliza?
Wewe hujui kwamba Pinpin Camara hajamaliziwa hela zake?
Bwana, usiniambie.
Sasa hilo ni swala lao bwana linalowahusu. Wakiona waingie sokoni kila la heri. Sisi tunataka waendelee.
Kumbe Kamara Kapona kwa mantiki hiyo, lakini
Pinpin Camara hana majeraha kiasi hicho, ameshafanyiwa upasuaji. Kwani Mzize sasa hivi si anafanya mazoezi? Si anafanya mazoezi ya taratibu yeye mwenyewe? Si alifanyiwa upasuaji wa goti na yeye? Na Kamara si alifanyiwa upasuaji wa goti? Sasa ni miezi mingapi? Mzize si alipewa wiki 10, wiki 12 ambazo ni sawa na miezi mitatu. Sasa ni kuanzia mwezi wa 10 mpaka leo, mpaka mwezi wa kwanza ligi kuja kurudi, wanakuwa hawajapona. Huyo kama alikuwa hajapona, kuna kitu kina happen hapo katikati.
Shukrani sana.
Karibu.